Singatwaga woisisi kwagire ugwe. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Sere mwene, sere mwene baba, sere mwene, sere mwene. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe Baba. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wetu, wakati huu umebaki wewe. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Kwa hali ya mambo yalivyo, uliyebaki ni wewe tu. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Huu ndio wakati watu wengi miongoni mwa wale wanaotufahamu wote wanasema kweli hapo amebaki Mungu tu. Kila anayejaribu kuingiza kichwa chake kusimama upande wa kilio na machozi yetu, analiwa kichwa,
Kama kawaida,
anarudi nyuma kiasi cha mwingine kugupea mbali, wote wakihofia usalama wao.
washiriki katika wimbo ambao Mungu amenipa, ametupa kuimba, sema Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa umebaki wewe tu. Amebaki Mungu, na kama ambavyo tulipitia kidogo jana katika fundisho kwamba Mungu sio lazima atuokoe kwa maajabu kama alivyookoa Shadraka, Meshaki na Abednego, kama alivyomwokoa Danieli na kadhalika, kwamba wakati mwingine Yeremia ameokolewa na Wasamaria wema tu kwa namna dhaifu. Hali kadhalika sisi tuko hapa tumeendelea kupitia kadhia hii. Hatuwezi kumlazimisha Mungu atuokoe kwa njia gani, atutetee kwa njia gani. Lakini kitu ambacho nimekisema mara kadhaa, masumbufu yote haya, wako watu humo ndani wanaohusika. Aidha wengine wanasema kwamba ni sehemu ya kazi yao, wengine wanasema wengine wanajua kabisa kwamba si hiari yao, wanalazimishwa kufanya hayo. Lakini kwa ujumla wengi wao kama si wote wanafahamu kabisa kinachofanyika ni manyanyaso, ni uonezi. Iwe anatumwa kwamba lazima afanye haya ambayo tunakutana nayo, anafahamu kutoka ndani kwamba ni manyanyaso. Iwe ni sehemu ya kazi yake, anafahamu kwamba ni manyanyaso. Na maandiko hayajawahi kumwacha salama yule ambaye alifanya tu kwa sababu anatumwa, ama yanaonyesha kwamba hawakuwa salama wale waliofanya tu kwa sababu wanatumwa. Kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego walipokuwa wakitupwa kwenye tanuru la moto, wale maaskari waliokuwa wamewashika kwenda kuwatupa hawakupona kwa sababu walitumwa. Wale ndio walilaluliwa na ule moto. Lakini Daniel alipokuwa anatupwa kwenye tundu la simba, wale waliokuwa na mtupa, jaribio lao liliposhindikana, wao wenyewe Ilikuwa ndio walioingia badala ya Daniel na wakaliwa na wale simba. Kwa hiyo kiujumla, kama nilivyosema tangu awali, ndivyo ninavyozidi kusema tena na tena kwamba kuja mahakamani hata mara 500 sio moja ya mateso na maumivu niliyo nayo au tulio nayo. Kufungwa gerezani hata kifungo cha maisha, mimi na mke wangu ama na sehemu ya waumini, kwa sababu hizo zote watakazotoa, kutufunga gerezani hata kifungo cha maisha si moja ya teso, si moja ya teso ambalo watajisifia nalo kwamba tumemkomoa. Kama kuna eneo walilonikomoa ni kuua mtoto, kwa sababu kwa nini unaongea makosa ya wanaofanya makosa? Kuongea makosa wakakuita ni ukaidi, kuongea makosa wakakuita ni kupingana na serikali. Na adhabu iliyokuwa imenitosha ilikuwa ni kuua mtoto wangu. Mungu wa faraja yote ndivyo alivyojipambanua kwamba yeye ni Mungu wa faraja yote. Tunachosubiri atatufariji kwa njia gani? Tunafahamu faraja yake sio lazima afufue mwanangu, ingawa ilishaandikwa fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, pozeni wagonjwa, na haikuandikwa mtafufua wafu waliokufa baada ya siku ngapi. Iliandikwa tufufueni wafu. Pengine shida inakuwa wakati huu lile ambalo walimuua kwalo bado mpaka leo wanaona kweli mchungaji au mhubiri huruhusiwi kuongea makosa kwenye jamii. Na kama Yesu alivyomfufua Lazaro, bado walitafuta kumuua Lazaro, kwa kuwa Yesu aliendelea na jitihada yake. Huenda ndio maana pengine Mungu ameacha hivi, kwa sababu pengine hata tukimfufua, kwa kuwa tutaendelea kuongea, bado wataanza kutafuta kumuua, kwa kuwa hatujafikia mwafaka wa kwamba mhubiri ni haki yake kuongea makosa yaliyo kwa mtu yoyote wa aina yoyote. Kikubwa amefanya makosa, yale makosa yana madhara. Mungu sio lazima aje amfufue huyo mtoto, ingawa maandiko yapo ambayo yanaweza kutimia kwa njia hiyo. Lakini pia faraja ya Mungu yaweza kutokea hata baada ya wao kujiridhisha kwa mateso yote waliokusudia kuyatimiza, kwa sababu inawezekana kwao kifungo ni kitu ambacho watafanya cheers, yani watasherehekea sana. Lakini kumbe Mungu anaweza akawa ametazamia faraja yake baada ya mateso yao yote na hasara zote hizi ambazo bila shaka wanasema tukimtia hasara vya kutosha, tukazungusha watu wake watachoka, na baadaye tukija kumtia gerezani, tukamweka sehemu ya mateso, tukamtesa, tukavunja mikono, tukavunja miguu, tukaua. Ama kwa sababu yale mateso, maumivu kwa ujumla anakuwa amelenga mtu kufa. Mara nyingi mtu anakufa baada ya kudhikika au kuumia sana, ndipo roho inashindwa kustahimili kukaa kule ndani, inachomoka. Hata mtu ukiona anacheka amekufa, we jua maumivu yalizidi, ndio maana roho ilitoka. Kwa najua wakati mwingi nimesema, najua alicholenga katika kadhia zote hizi ni kifo, kwamba ikiwezekana pengine ufe kwa depression, uwe tu ni mtu ambaye utakuwa unawaza mpaka hizo ni ujinyonge. Mimi kujinyonga ni kitu ambacho nisema hakiwezekani. Kujinyonga hakiwezekani, kuua mtu haiwezekani. Atakayelipa kisasi ni Mungu pekee, na nina uhakika atalipa kisasi sawa na kila mtu alivyohusika kuniumiza, Kunihangaisha, kuwajibika, yeye akijua ni sehemu ya kazi yake, lakini kwa kuwa tu alikuwa ananiumiza isivyo haki, nina uhakika Mungu atakuja kulipa kisasi na kujionyesha kwamba aliona kila tulilolipitia. Kwa hiyo faraja ya Mungu sio lazima atufariji kwa namna ile ambayo tunaitegemea. Yote yako ndani ya uwezo wake, lakini ameacha tuweke, tujenge historia mpya katika dunia ya sasa, ili walau maandiko yafananishwe na watu walioishi kwamba mliandikiwa haya, yalitimia wapi? Biblia inasema kwamba tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi waliokatwa misumeno, waliopigwa kwa mawe, waliochunwa ngozi, waliofungwa magerezani, waliowekwa kwenye mazingira ya mashimo, waliokaa kwenye mazingira ya mashimo. Hao ndio mashahidi ambao watasema sisi kwa ajili ya neno la Mungu tulipitia mambo moja, mbili, tatu, na iliandikwa bado idadi ya watakaouawa kama sisi tulivyouawa. Nyie wengine mmepita njia gani?
Naam.
Mmekuja huku, mmemtumikia Mungu yupi? Mulihubiri haki ipi? Sisi kwa kuhubiri haki serikali zilituchukia, wakuu wa dini walituchukia. Ninyi mumehubiriwa, mulihubiri Mungu yupi ambao dini hazikuwachukia, maaskofu hawakuwachukia, serikali hazikuwachukia? Mulihubiri Mungu yupi? Kwa hiyo tunajiona katika kile kitabu cha Ibrania 11 kuanzia mstari wa 32 na Ibrania 12 kuanzia mstari wa kwanza, naona tuna sehemu na ile Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9, naona tuna sehemu ya kusema Mungu, kama sisi hatujafa mpaka akatokea asema mtoto walimuua kwa sababu mchungaji unaongea. Kwa nini unaongea haki? Kwa nini unasema makosa kwenye jamii? Na sisi walitupeleka magerezani, walitupeleka mabarazani, walitupeleka mahakamani, aidha kama lilivyo lengo lao, walitufunga, walitutesa, walitupiga kama malengo yao yalivyo ya huku mbele. Kwa vyote vile ushahidi wetu utakuwa wazi, matendo yetu yatakuwa yametutangulia kwamba tulishiriki. Kwa hiyo wewe yeyote ambaye kwa nauli zozote mnazotumia kutoka mikoa yoyote, kutoka wilaya zozote mnazotoka, kutoka mahali popote, kuacha kazi zako, mimi nachojua kwamba hata kama si wewe moja kwa moja uliye kwenye mateso ya moja kwa moja, lakini ni sehemu ya historia ambayo hata Mungu ukifika kwenye kiti cha hukumu utasema, Mungu, hata kama sikuteswa moja kwa moja, lakini nishiriki mateso ya mtu wako, na picha yangu bila shaka ni hii hapa, nilikuwepo hapa na dhamira yangu ilikuwa hivi. Kwa hiyo kesi leo wameahirisha mpaka tarehe 14 mwezi wa 6.
Eh.
Yani wengine wanasikitika, wengine wanaumia. Mwezi mmoja mbele
Mwezi mmoja na siku 10.
mpaka tarehe 14 mwezi wa 6. Lakini kesho Alhamisi tuna kesi nyingine hapa hapa, tuna kesi nyingine kesho.
Jengo hili hili.
Kwa hiyo kwa mnaokwenda mbali, kama ratiba ziko vizuri, tukaendelee na ibada tunaposubiri hiyo shida nyingine ambayo kimsingi nilipoongea na mmoja wa mkubwa wao aliniambia, wewe si mwanadamu uliye na uhalali wa kushtaki, kwa hiyo wewe kesi uliyoshtaki hatuijui, kesi uliyoshtaki hatuijui. Wewe ni mwanadamu uliye halali kushtakiwa. Yaani wewe ni kiumbe ambaye wewe ni kushtakiwa, sio wa kushtaki.
Tumefungua jalada mwe, sio wa kushtaki.
Ndio maana mwanzoni niliwahi kusema, niliposema maneno yale mtandaoni, nilisema mimi nilijua Nisingeweza kushtaki popote.
Kweli.
Vyovyote vile nilipokuwa nashtaki pale ndo ningemalizwa pale, kwa sababu huyu aliyekuwa anasema haya ndo mkubwa wao. Nikasema, ndugu, mimi na namba hii hapa ya jalada la uchunguzi, sema sijui hiyo na wala siwezi kuitambua, siwezi kuitambua. Nikasema hayo mengine nadhani tutaendelea kufurahi katika Bwana, tutaona huko mbele yatakavyokuwa, lakini kiujumla hakuna kesi ambayo itatoa adhabu zaidi ya adhabu
Iliyokupata
ambayo Mungu amewaruhusu waniadhibu. Hakuna kesi itakayoleta shida na maumivu zaidi ya maumivu ambayo tayari walikwisha kuniumiza. Haya mengine yote tutayashiriki kwa uaminifu mkubwa na kwa ukamilifu mkubwa, tukiwa tunasubiri jawabu la Mungu na wokovu wa Mungu. Bila shaka kila anayejaribu kuingiza kichwa kwenye kesi zetu analiwa kichwa. Unashangaa tu baadaye simu hapokei, unashangaa tu anasema tutalimaliza ili mchungaji, ili uwe na amani kabisa, ili dogo sana, uwe na amani, haiwezekani, haiwezekani.
dogo sana hii.
Baadaye unakuta tuwasiliane jioni, unapiga simu haipokelewi, unatuma message haijibiwi. Anasema bila shaka wamekuonyesha kwamba utaliwa kichwa, utaliwa kichwa. Kwa hiyo the end of the day tunachosema Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa uliyebaki ni wewe tu. Ukituokoa ni Mungu, usipotuokoa ni Mungu. Tulitoka kwako, tutarudi kwako. Kama tukiishi, twaishi kwa ajili ya Bwana, na kama tukifa, tutakufa kwa ajili ya Bwana. Hivyo tukiishi ama tukifa, tu mali ya Bwana. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, mhukumu wa haki Bwana wetu Yesu Kristo yu karibu kuja. Ni maana neno Maranatha.
Yahweh, Sere Yara, we Yara, we Tata we Yesu we Kyara we, Kyara we, Sere we, Sere we, Sere we, Sere we, Kyara we, Kyara we, Kyara we, Kyara we, Kyara we, we tata, we tata, we tata, we tata, Sere we mwene ba, Sere we mwene ba, wenda muri, wenketiwa.